Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. Allahumma salli wa sallim بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, tulizungumza katika sehemu iliyopita mtu sampuli ya pili katika watu sampuli 8 wanaolinganiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni mfanyi ibada aliyeikataa dunia. Tukasema watu sampuli hii walioikataa dunia na waliotindikia kwa Mungu kwa kufanya ibada ni watu ambao siri za Mungu ziko kwa wao na nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za washukia wao, na ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika waja wake waingia katika jumla ya wanaopendwa na Mungu ambao hawana hofu wala wao si wenye kuhuzunika. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na kadhalika tulifahamisha na tukaeleza kwa kuwa yoyote anayetaka kuingia katika daraja za watu kama hawa ni lazima kwanza ajue katika elimu za iman na elimu za Kiislamu kiasi ambacho kitaweza kumsaidia lau ataanza kuikimbia dunia na kutindikia katika ibada, basi atakuwa afanya ile ibada na aikimbia dunia ala basira, na huku ana ujuzi kiasi fulani ambao waweza kumsaidia. Wa illa, ikiwa ataingia katika ibada na aikatae dunia ala jahalin, hali ya kuwa hajaamua kusoma wala kupata elimu na kutafuta elimu za iman za Kiislamu, atakuwa yale anayoyafanya madhara kuyapata ni wepesi zaidi kuliko kupata manufaa ambayo yatarajiwa kupatikana katika njia kama hiyo. Na ndio wakatuambia katika athar tulioisoma, man abada Allah bijahlin kana ma yadhurruhu akthara mimma yanfa'uhu, yoyote ambaye atamwabudu Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa yuko katika ujinga, hakusoma, yatakuwa yale yanayomdhuru yeye katika ibada yake ni mengi zaidi kuliko yanayomnufaisha. Kwa jumla tukafahamisha kuwa asiingie mtu katika ibada wala asivaane na chochote katika mambo ya ada ya kawaida kama kuoa, kama kufanya biashara, mpaka ajue hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo kama lile lasema nini, mpaka ajue hukumu ya Mwenyezi Mungu katika jambo kama lile yasema nini. Wa illa ataingia katika makosa kwa njia ambayo haijui wala asiyoidhania. Haya ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kusimama nao katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah Taala tukiendelea na maelezo ya mtu sampuli ya pili katika watu sampuli 8 nao ni wafanya ibada waliotindikia kwa Mungu, walioikataa dunia. Ikiwa tumefahamu kuwa walioingia katika njia hii ni watu waliobeba siri za Mungu na nuru za Mungu, na ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapenda katika waja wake, na tukafahamu kwamba sharti ni mpaka mtu awe atasoma kiasi ambacho kitaweza kumsaidia katika njia kama hiyo. Leo tutazungumzia kuhusu ni elimu kiasi gani ambayo atakiwa huyu awe nayo. Naam, tuliwahi kugusia kuwa katika elimu ambazo ni lazima, si khiari, mtu awe nazo katika njia ya kufanya ibada na katika njia ya kuikataa dunia, katika elimu za kiimani, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, kuwajua mitume, kuijua siku ya akhira. Katika elimu za Kiislamu ajue tahara, ajue swala, ajue saumu, ajue zaka, ajue haji. Kwa kiasi hiko aweza kupitia mtu katika baadhi ya vitabu ambavyo vimeandikwa kwa kifupi katika kuyaeleza masala kama hayo. Aweza kupitia katika vitabu na akida za ulama ambao ni mujma'un ala ilmihim, watu wote duniani washuhudia kwamba hao walikuwa ni ulama amilina biilmihim, wasomi walioitumia elimu yao. Kupitia katika vitabu vya wale ambao walijulikana kwa uaminifu wao na kwa kuwa walikuwa ni watu salihin, mfano wa al-Imam Hujjatul Islam al-Imam al-Ghazali katika akida yake ambayo aliweza kuieleza katika mwanzo wa kitabu cha Ihya Ulumuddin, kitabu ambacho kwamba alikiita kwa jina la kitabu Qawaid al-Aqaid. Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Ali bin Muhammad al-Haddad ametaja pia katika Ithafu Sail, kama vile alivyotaja elimu kama hizo katika mwisho mwisho wa kitabu An-Nasaihu ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya, aqida ambazo amezifupisha, zilokusanya na zinazomtosheleza mtu ambaye ataka kuanza njia iliyokuwa mzuri kama hini ya huyu mtu sampuli ya pili katika watu wanaolinganiwa waliotindikia katika ibada na walioikataa dunia. Kadhalika katika nukta kama hini ya kupitia katika vitabu vilivyoeleza masala ya iman billah, masala ya kumwamini Mungu, masala ya kuamini malaika, masala ya kuamini mitume, yani kujua zile nguzo za imani sita na kujua zile nguzo za Kiislamu tano, ambao ndio elimu inayotarajiwa kumsaidia mtu katika njia kama hini. Si lazima mtu kujipanua na kukunduka na kuvama katika elimu kama hiyo, bal wenyewe watuambia hilo laisa biwajibin, si jambo la lazima kwa watu wote, bal ni jambo ambalo kwamba wamehusika nao wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasahilishia njia zake na akawabarikia katika umri wao, na wakaweza kutabahar na kutawasa, kujipanua na kuvama katika elimu kama hizo. Kwa hivyo mimi, wewe, mwingine ambaye tunataka kuanza katika njia kama hini ya kutindikia kwa Mola, yani kumfanyia Mungu ibada masaa yote na kuikataa dunia bilkullia ambayo haina maana yote, zaila fania khasisa, dunia ambayo ni yenye kuondoka, ni yenye kutoweka, tevu isokuwa na maana, yenye kumalizika, ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema ingelikuwa ina uzito kwa Mungu hii dunia, Mfano wa uzito wa ubawa mmoja tu wa mdudu mbu, basi kafiri asingelipata hata nafasi ya kuonja tama la maji hapa duniani. Bimaana mpaka walipokunduliwa dunia na wakapatiwa watu ambao wachukiza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba dunia haina maana yote. Sasa itakapokuwa mimi na wewe tumedhihirikiwa na hilo na tunataka kuanza kuikataa dunia na kutindikia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani kuwa ni watu katika jumla ya watu sampuli ya pili katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, elewa kuwa ulingamanifu wa kwanza ambao tupatiwa na wanaopatiwa ambao wako katika njia kama hini, hatufai kuishi katika hali ya ujinga. Yani hatufai sisi tumwabudu Mungu na hatufai sisi tuikatai dunia na hali ya kuwa hatujui masail ambayo ni ya lazima kuyafahamu katika hayo. Na kadhalika katika kuyafahamu ni lazima tufahamu elimu za imani, nguzo za imani 6 na nguzo za imani 5. Kadhalika katika kutabahar na kujipanua katika elimu mpaka mtu akawa ni alim aliyebobea katika masala ya iman na masala ya al-Islam, hili silo suala la lazima, ila Mungu aliwafungulia wale ambao amewasahilishia njia zake katika waja wake walioingia katika fungu la neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawasomesha. Walioingia katika neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamejipinda kwetu sisi tutawaongoza njia zetu, ambao walifunguliwa. Na asa mimi wewe mwingine, wakati tukiingia na tukawa tunacho kile cha wajibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa atatufungulia, ikawa elimu zafunguka kama zilivyowafungukia wao. Tuna wengi katika tariqa, katika wanazuoni wa tasawuf ambao walianza njia kama hiyo ya ibada na wakawa wanacho cha lazima katika elimu tulioizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia, ikawa ni watu wanaoshuhudiwa, ni watu ambao wajulikana, ni watu ambao waashiriwa kwa vidole, ni watu ambao wapigiwa mifano, ni watu ambao waigizwa. Katika jumla ya mifano tunaopigiwa ni mfano wa al-Imam Ali Zainul Abidin, mtoto wa Sayyidina Ali, mtoto wa Sayyidina Ali, yani Sayyidina Ali Zainul Abidin, mtoto wa Sayyidina Al-Husayn, Al-Husayn ibn Ali Amir al-Mu'minin. Mfano wa mtoto wake al-Imam Abi Ja'far Muhammad al-Baqir, mfano wa mtoto wake al-Imam Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir, mfano wa al-Khalifatu Salih, khalifa aliyekuwa mwema Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz al-Umawi, mfano wa Sayyidina Abi Sa'id al-Hasan ibn Yasar al-Basri, na wengi ambao idadi yao ni nyingi mno katika wanaopigiwa mfano katika suala kama hilo. Na waliokuja baada ya wao, mfano wa al-Imam al-Sheikh al-Harith bin Asad al-Muhasibi, mfano wa al-Sheikh al-Junaid bin Muhammad, na waliokuja baada yao mfano wa al-Sheikh Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin al-Qushairi mwenye ar-Risala al-Qushairiya ambayo yajulikana kama dustur ya tariqa. Mtu ambaye hajasoma ar-Risala ya al-Imam al-Qushairi basi mengi yampita katika masala ya tariqa kuweza kushuhudia hakika katika suala la kufanya ibada na kutindikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuikataa dunia. Mfano wa Imam Hujjatul Islam Abi Hamid al-Ghazali, mfano wa Sheikh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jailani, Sheikh Muhyiddin Abdul Qadir ibn Abi Salih al-Sharif al-Hasani al-Jilani, mfano wa Sheikh Abi Hafsi Umar ibn Muhammad as-Suhrawardi mwenye Al-Awarif, na ammi yake Abi Nujaib as-Suhrawardi, na wengine wengi katika ulama. Wenyewe kwambia katika Sadati Ali Abi Alawi al-Ashraf al-Husainiyin, pana wengi ambao Kuwataja itakuwa ni silsila ndefu, na maarufu katika hao ni Sayyidina al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa, mfano wa Sayyidina al-Imam al-Ustadh al-A'zam al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali al-Sharif al-Husaini at-Tarimi, mfano wa Sheikh al-Mu'azzam al-Saggaf Abdurrahman bin Muhammad na mtoto wake Sheikh al-Qudwa Umar al-Mihdar, mfano wa Sheikh al-Qutb Abdullah ibn Sheikh Abi Bakr al-Aidarus na ndugu yake al-Jami' Ali ibn Abi Bakr, mfano wa Sayyidi al-Imam Qutb al-Irshad Abdullah ibn Alawi bin Muhammad al-Haddad. Hii ni baadhi ya mifano ambayo nakupigia katika Uislamu. Tuna tarehe ndefu ambayo ilijaa watu kama hawa ambao walianza njia ya kutindikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuikataa dunia na kufanya ibada, na walichoanza nacho ni elimu ya wajibu kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia. Kwa hivyo katika darasa yetu ya leo ni tuelewe masala haya. Ya kwanza ni kuwa katika jumla ya vitabu ambavyo vitatusaidia baada ya kuelewa kwa kuwa mimi sifai kuanza njia ya ibada na kuikataa dunia ila kwa kupata elimu ya wajibu inayofungamana na masala ya imani, inayofungamana na masala ya al-Islam. Katika baadhi ya vitabu tumeshiria vitabu vya al-Imam Abi Hamid al-Ghazali, tumeshiria mfano wa vitabu vya al-Imam Sayyidi Qutb al-Irshad wa Ghuth al-Bilad Sayyidina al-Habibi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad, na vitabu vingine ambavyo vitaweza kukusaidia katika njia kama hiyo. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni masala ya kujipanua katika elimu. Tukasema hili silo suala la lazima, walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pana watu ambao amewasahilishia pamoja na uzito wa njia kama hiyo ya kutindikia kwa Mungu kwa ibada sampuli mbalimbali, pamoja na uzito wa kukataa dunia, vita vikubwa ambavyo kwamba utapambana navyo kati yako wewe na shetani na nafsi yako na viumbe wenzako na dunia yenyewe. Walakin pana watu ambao Mwenyezi Mungu aliwafungulia na wakawa ni bahari katika elimu za kidini na elimu za kidunia, bal wakawa wao ni marja, watu warudi kwa wao katika masala ya elimu ya kidunia ambayo lau tahadithiwa, lau taelezewa, yatakuwa ni masala ya kushangaza. Na ni watu ambao dunia waliikataa bilkulia, wakawa watindikia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya pili ambayo tutakiwa tuielewe katika darasa hili. Nukta ya tatu ni baadhi ya mifano ya watu ambao tumekuzungumzia kutoka kina Sayyidina al-Imam Al-Hasan Al-Basri ambao ni tabaka ya kwanza katika tabi'in. Tukaja katika kueleza jumla ya mashekhe mfano wa Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani, tukazungumza katika Sadati Ali Abi Alawi mfano al-Imam Al-Ustadh Al-A'zam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Tu mifano ya watu kama hawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atuwezeshe kuweza kuwa ni katika jumla ya waliotindikia kwake yeye kwa kufanya ibada zinazomridhisha na kuikataa dunia isiyokuwa na maana. Na Mwenyezi Mungu atuafikie katika njia kama hiyo, atusahilishie kama alivyowasahilishia wao. Wala Mwenyezi Mungu asitujalie ni katika jumla ya watu wanaofanya ibada wanaoweka kisingizio cha kuikataa dunia na hali ya kuwa waishi katika njia hiyo ala jahalin. Ujinga hautakiwi kabisa kwa njia zake zote kwa mtu ambaye ataka kuingia katika njia ya kwamba na yeye ni katika ubad, katika wenye kufanya ibada, na yeye ni katika azuhad walioikataa dunia. Mwenyezi Mungu atuafikie. Bado darasa tuendelee nayo kwa wakati, kwa kuwa umetupatia mkono ama umetupatia kisogo. Tutakomea hapa tukimwomba Mwenyezi Mungu atupatie duniani mazuri na akhera mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.